Alhamdulillah, alhamdulillah. Kama baraza tayari tuna vikundi tunaita Islamic Credit Societies ICS. Hivyo ni vikundi ndani ya baraza ambavyo lengo lake ni kuweka pesa kwa pamoja na kukopeshana kupitia ngazi zote unazozijua, ngazi za mikoa, ngazi za wilaya pamoja na ngazi za matawi. Lakini lengo letu kubwa, lengo kubwa kabisa, tunafikiria siku za usoni tuwe na baraza banki, kwa maana ya kwamba iweze kutoa huduma kwa jamii ya wanawake insha Allah, kwa sababu tumeanza kidogo kidogo ili tupate experience. Tunapokuja na mwamvuli mkubwa tayari tumeshafanya kitu, tumeshajua changamoto, tumeshaona tumewasaidia kwa alhamdulillah tunakutana nao, lakini pia wanatusaidia kwa sababu tukiongea na mtu ambaye tayari amesha umwa na nyoka, ukimwelekeza anaelewa vizuri zaidi. Sasa wale ambao tayari wamesha kwenda kwenye hiyo mikopo wanatuelewa vizuri zaidi kwa sababu tayari wao ni waathirika. Yaani unamkuta jana yake ni bora zaidi kuliko kesho na kesho kutwa yake. Kwa hiyo unapomwelekeza anaelewa zaidi, na wengine wametoka, lakini unapomtoa lazima mwelekeze mbadala. Kwa hiyo tunapowaelekeza hivyo, na ndio tunawafundisha namna gani ya kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, na kisha wakaweza kufanya tu biashara zao kama kawaida. Kwamba hata ujasiriamali na ukufunzi ambao tunautoa bado pia haukai katika standard ambayo tunaitaka. Yaani kila mjasiriamali anafikiria atauza mchicha, anafikiria atakaanga vijikaranga, atatengeneza ufuta. Hatukusudii namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka malengo makubwa, kisha akayavunja kidogo kidogo na akaweza kufanya mambo makubwa. Sasa wanawake wa sasa hivi wamemezeshwa kufanya vijitu vidogo vidogo, ambayo sio intention yetu. Tunataka mwanamke awe na uchumi mkubwa, lakini abalansi kati ya uchumi wake pamoja na familia yake.